Mtumishi ni kokote uliko, anaweza kukupigia simu mzazi wako. Wengine hapa wazazi wenu wako mbali, akasema mwanangu, nina shida na 5,000. Nina shida na nini? Na 5,000. Je, utatuma hiyo 5,000? Atakwambia nilikopa kwa mtu nadaiwa. Utatuma tu 5,000? Wakati huna adabu. Mtumie 10,000 akabaki na 5,000. Hawa mama wanaogopaga, maana nyewe wakali. Atakwambia tumie 5,000, kumbe ana shida na 7,000. Na wewe kwa kuwa hufikirii, hukai chini, unatuma ile 5,000.
Amina.
Na ndipo mtapata baraka. Watu wengi hapo mnalaaniwa, Mungu hamkutani na Mungu amshie, mmetelekeza wazazi.
Amina.
Hata ukitaka kumpa unampa 2,000, jamani, kweli ni halali? Mzazi wa hapa 2,000 akafanyia nini? Unampa ukichaa. Unampa mawazo kukumbuka mpaka alipokubeba na mikopo umeshika mgongoni. Kama umeshindwa kabisa, anzia na 5,000. Nawaambia hivyo wanaelikimu, si mnapenda kuwapa watu vitu vyenu? Sio tu hapa kwa mtumishi, hata huko ukiguswa kumpa mtu kitu, anzia na 5,000, ndipo Mungu atakubariki. Unapotoa hata kwa 2,000 hapo unajimaliza. Na ukikuta huna, ni bora usimpe, iandae siku nyingine, kwa sababu sadaka ni wakati wowote ule.
Amen.
Daudi, kuanzia leo sema ndio Mungu alusia. Nikitaka kumsaidia mtu ndaanza na shilingi ngapi?
Na shilingi 5,000.
Umemsikia huyu? Viwango vingine Mungu hivi hapa leo panda. Panda juu. Hili kanisa sio la kawaida. Mimi nawaambieni huyu Luka leo ameota ndoto mara tatu, tumepaki magari kwa waumini. Sio la kawaida hili kanisa. Na Mungu alisha anapopiga kelele hivi yuko kuwatengeneza ili mfikie huko. Kwani kuna mtu anataka kutembea na mguu hapa? Tukijiona na tutekisi humo nje, shida iko hapana, ni uwanja likubwa. Tutapaki humo. Na Mungu alisha yuko tayari kuhamisha hata majirani hapa. Nasikia analeta mchezo Mungu alisha. Nasikia ndani anahangaika shetani na hiki ninachokwambia. Rehema za Mungu zinawashukia. Hili neno na itakuwa hivyo. Anataka kuwabariki, anataka kuwainua, muende viwango vingine. Nyinyi ndio mtakao wagawia watu hela, nyinyi ndio mtakao kopesha, nyinyi hamtakopa. Kanisa hili limeitwa kukopesha, sio kukopa. Limeitwa kugawa, sio kuomba. Huo ndio mpango wa Mungu wa Lusia, kwamba watu wangu hawatakuwa ombaomba, watakopesha. Libosana liboseke, sikia neno la Bwana. Hatujaitwa kuwa mkia, tumeitwa kuwa vichwa, tumeitwa kuwa vichwa. Tutengeneze mwenendo, atuonyeshe wokovu Mungu wa Lusia. Nakwambia mimi mtumishi wenu ananiambia usiku mchana, ndio maana ananiita nikiwa sina kitu, nikiwa nalala na njaa, akasema Lusia, nimekuitia kukopesha, nimekuitia kukopesha, na watoto wako hawatakopa, watakopesha. Leo ndivyo nakwambia, ana mpango na wewe, wala usilie leo. Anakuchapa na viboko vigumu sana, anakwambia mambo ya ajabu sana. Ndivyo anavyokupenda, ndivyo alivyokukusudia Mungu wa Lusia.